Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mechi safi ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, ukiwa ni mchezo wa fainali ya kombe la FA. Ifahamike Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka mabingwa wa kombe la FA kwa mara ya pili mfululizo baada ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga kuipatia Simba bao katika dakika ya 79 baada ya Luis Jose Miquissone kutengeneza kwa njia ya kona na kisha mchezaji Tadeo Lwanga akapiga kichwa safi na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha Yanga Farouk Shikalo. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, baada ya mtanange huo kumalizika, tunaona wachezaji wa Simba Sports Club wameweza kupata furaha kubwa kwa sababu ukiangalia wameweza kutwaa kombe hilo kwa mara ya pili mfululizo, ambapo mpaka sasa rekodi zinasema kwamba Simba wameweza kuchukua kombe hili mara tatu, huku Yanga wakichukua mara moja, Azam wakichukua mara moja na Mtibwa Sugar wakichukua mara moja. E bwana, kama unikubali klabu ya soka ya Simba, gonga like hapo chini kufurahia ushindi huu baada ya kufanikiwa kuibuka mabingwa kwa mara ya pili mfululizo. Ifahamike baada ya mchezo kumalizika tumeweza kumshuhudia huyu ni ndiye kwa sasa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba Mo Dewji. Kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito baada ya Simba Sports Club kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza Simba aliweza kupoteza dhidi ya Yanga tarehe 3 ukiwa ni mchezo wa kombe lile la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini siku ya leo Simba ameweza kuunguruma mbele ya Yanga Sports Club. Ifahamike baada ya mchezo kumalizika, Mo Dewji amesema hivi: mabingwa mara 4 wa Vodacom Premier League Simba tunaamini kwamba ndio wamechukua kombe hili la Vodacom Premier League. Vile vile akasema hivi, na sasa mabingwa tena wa kombe la Azam Federation Cup, alhamdulillah, back to back champion VPL. Ifahamike ni maneno mazito kwa upande wa Mo Dewji akijaribu kufurahia matokeo ya Simba Sports Club. Anaamini ni kikosi bora kimeweza kutwaa kombe hili kwa mara ya pili mfululizo. Bila kusahau ameweza kufurahia Simba kutoa ubingwa wa Vodacom Premier League kwa mara ya 4 mfululizo. Ni mafanikio makubwa ambayo Simba wameweza kuyapata katika msimu. Na kwa upande mwingine ifahamike kikosi cha Simba kimeweza kukabidhiwa kombe lao na tumeona wachezaji wengi wameweza kupiga nalo picha kufurahia baada ya safari ndefu ya kulisaka kombe hilo. Bila kusahau tumeweza kumshuhudia huyu ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara. Kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito baada ya kushindwa kwenda kuitazama mechi kule Kigoma kwa sababu ambazo aliweza kuzitaja. Manara ameweza kusema kwamba baada ya mchezo kumalizika, Manara amefunguka na kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile Simba ambacho wameweza kukipata na kumaanisha kwamba Simba ndiyo mabingwa wa kweli katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la Azam Federation Cup. Bila kusahau kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia mchezaji Bernard Morrison BM3 mzee wa kukera ameweza kufunguka maneno mazito pia. Kwa upande wake ameweza kusema hivi: Simba ina wachezaji wakubwa, ni timu kubwa sana Tanzania na inashinda sio kuchukua alama tatu pekee, bali Simba wanabeba hadi makombe. Ukiangalia Simba ameweza kubeba kombe hili la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4, na tuna kwa upande mwingine Morrison ameweza kufunguka maneno yao na kusema kwamba Simba ni timu kubwa, Simba inabeba vikombe vingi. Kwa hiyo mzee wa kukera ameweza kuwakera mashabiki wa Yanga kwa kuongea maneno yao kwamba Simba ni timu kubwa na anajivunia sana kucheza timu hiyo. Na tunaona kwa upande mwingine Morrison amesema ni timu ambayo inabeba mataji, pia inachukua alama tatu. Kwa upande mwingine ni timu kubwa sana na anafurahia kuichezea. BM Morrison ameweza kuwakera hapo mashabiki wa Yanga Sports Club. Bila kusahau mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti wa bodi Mo Dewji kwa upande wake ameweza kufurahia matokeo haya mazuri ambayo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kuyapata mbele ya Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, na wewe unaongelea vipi ushindi, kwa sababu tumemshuhudia Mo Dewji ameweza kufunguka mazito. Tumeweza kumshuhudia Bernard Morrison bila kumsahau Haji Sunday Manara. Na wewe una nini cha kuongelea mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club na unafurahia ushindi huu ukiwa mkoa gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.